Ambaye anakusudia kwenda kutekeleza ibada ya hija na hana pasipoti, maana ya hati ya kusafiria, basi anatakiwa afike katika ofisi husika. Akiwepo Dar es Salaam, anaweza kuja moja kwa moja makao makuu BAKWATA na atahudumiwa ili aweze kupata pasipoti kwa haraka. Na wale walioko mikoani pia wanatakiwa wafike katika ofisi za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mikoa yao na wilaya zao, wataweza kuhudumiwa kuweza kupata pasipoti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa DDAY TV, karibu na karibu tena tena na tena katika ziara zetu ambazo tunazifanya sisi DDAY TV kwa pamoja katika kuzitembelea taasisi za hija hapa Tanzania bara. Baada ya kutembelea taasisi kadha wa kadha, hatimaye leo tumefika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ambapo ndani yake kuna idara ya hija na umra, na hii idara ikiongozwa na mkurugenzi Alhaji Haidar Kambwili, lakini pia naibu wake ni Sheikh Omar Hassani Msenga. Na leo tutazungumza mengi kuhusiana na masuala mazima ya hija kama alivyosema Mheshimiwa Mufti katika ufunguzi wa Beitha ama katika kile kikao kilichofanywa BAKWATA na Beitha kwamba mambo yamebadilika kule nchini Saudi Arabia, hivyo ameziasa na kuzitaka taasisi kuanza mapema swala zima la ukusanyaji wa mahujaji ili kuendana na deadline walioiweka kule nchini Saudi Arabia. Kama nilivyoweza kuambia, DDAY TV tumetia maguu katika ofisi za Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, na utajifunza mengi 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 sana katika yale ambayo atatuambia. Kama unavyoona nyuma yangu, hii ni Majlis al-Ala li Shuuni al-Islam Tanzania, kwamba ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, na kama unavyoona mission yao ni kuhakikisha wanatoa huduma iliyokuwa bora zaidi, lakini pia vision yao kama unavyoiona, lakini gharama zao ni USD 6,200. Hiyo ni kwa idara ama katika ibada ya hija, lakini umra ni shilingi milioni 4,200,000. Hizo ni T shillings, lakini USD 1,550. Na BAKWATA wao wanatarajia kuondoka nchini hapa Tanzania kwenda Saudi Arabia tarehe 18 mwezi wa 5 2026 na kurejea tarehe 8 mwezi wa 6 2026. Ungana nami Saidi Faki kutoka DDAY TV katika mahojiano ambayo tutafanya hapa na viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA idara ya hija. Lakini wakati unaendelea kutuangalia na kututazama, hebu tukopeshe subscribe ili uendelee kupata yaliyo mazuri zaidi katika ziara hizi za taasisi za hija. Karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa DDAY TV, karibu tena katika ziara yetu maalum ya kutembelea taasisi za hija hapa nchini Tanzania. Nasi tunafanya hivi kumuunga mkono Samahat Mufti Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali kwamba vyombo vya habari chombo ambacho kinaweza kulifanya taifa kuelewa jambo na kulipotosha jambo, lakini sisi tupo kwa lengo la kukuelewesha jambo kuhusiana na swala zima la hija. Katika ziara zetu leo tumetembelea hapa BAKWATA ama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA lililopo Kinondoni jijini Dar es Salaam, na leo tutapata kuzungumza mengi mazuri. Hapa pembeni yangu yupo naibu katibu mkuu dini Sheikh Muhammad Hamisi, lakini kushotoni kwake yupo naibu mkurugenzi wa hija hapa BAKWATA makao makuu Sheikh Omar Hassan Msenga. Kuna mengi ambayo utajifunza, kikubwa zaidi ni kubaki hapo hapo. Mimi ni Saidi Faki, karibu sana ili tuendelee kupata mazuri zaidi katika ziara yetu hii ya kutembelea taasisi za hija. Karibu, karibu sana Sheikh Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Nashukuru ndugu mtangazaji kwa swala hilo. Ni kweli imekuwa ni mapema mno kuhusu maandalizi ya hija hapa nchini. Hii ni kutokana na mabadiliko ya taratibu za maandalizi ambazo tulizizoea huko nyuma. Huko nyuma mara nyingi maandalizi ya hija yalikuwa yanafanyika baada ya mwezi wa Ramadhani, lakini mamlaka zinazosimamia hija nchini Saudi Arabia ambayo ni Wizara ya Hija imetoa mwongozo tangu mwaka jana wa kubadilisha taratibu za maandalizi ya hija. Mwongozo wenyewe ni kwamba mara inapomalizika hija ya mwaka inatakiwa Hapo hapo tayari inazinduliwa maandalizi ya msimu unaofuata. Na hiyo ni kutokana na kupanga namna bora ya kutoa huduma bora kwa mahujaji na kuepusha mambo ambayo wakati mwingine yanaweza yakasababisha mahujaji kuto kuweza kutekeleza ibada zao katika njia iliyokuwa bora.
Wewe ni kiongozi hapa BAKWATA, ni naibu katibu mkuu dini, kwa ujumla tunaweza kusema Tanzania, kwa Tanzania bara. Una lipi la kuweza kuwasaidia wananchi, kwa sababu imekuja ghafla, lakini watu tumeshazoea kulipa baada ya Ramadhani. Kama BAKWATA kupitia idara yako ya hija, Watanzania ambao wanataka kwenda hija 2026, una lipi la kuweza kuambia?
Ninaloweza kuambia mahujaji ambao wanakusudia kutekeleza ibada ya hija kwa mwaka wa 1447 sawasawa na 2026 ni kwamba tayari madirisha ya huduma za hija yako wazi kupitia BAKWATA makao makuu, kupitia ofisi zetu za mikoa, wilaya na hadi misikiti, kata na misikiti. Madawati ya hija yameanza kufanya kazi. Kwa hivyo kubwa, ninatoa wito kwa wale ambao wanakusudia kutekeleza ibada ya hija kwa mwaka huu na wale ambao wanao watu wanaweza kuwasaidia kuwapeleka katika ibada hiyo ya hija ambao ni wadhamini wa mahujaji sehemu mbalimbali. Kinachotakiwa kufanya kwa sasa ni kujiandikisha na kufanya malipo mapema ili waweze kuingia katika listi ya mahujaji, kwani wakati huu ni wakati ambapo unatakiwa maandalizi yafanyike mapema na idadi ya mahujaji tuweze kuijua mapema na malipo yafanyike mapema, ndiyo tutaweza kutekeleza ibada ya hija vizuri, na wale ambao watachelewa kufanya malipo mapema wasije wakalaumu, ni kwamba hao itabidi wasubiri hija ya mwakani.
Kudunduliza inakubalika BAKWATA?
Naam, inaruhusiwa kudunduliza kadri ya mtu utakavyokuwa unapata kiasi, unapeleka kupitia katika akaunti zetu ambazo ziko katika matangazo mbalimbali, katika redio, katika posters. Ukienda ofisi yoyote ya BAKWATA utaweza kuhudumiwa na kuelekezwa namna ya uhifadhiji wa fedha katika akaunti za Hija Benki.
Swali la mwisho ili niende kwa Sheikh Omar. Kwanza bado baba, wanasema ili upate mahujaji katika tasnia hii ama katika uwanda huu wa Tanzania bara lazima uiseme vibaya BAKWATA. Wewe ukiwa katibu dini, hilo unalijua? Na kama unalijua, kipi unawaambia wanaotutazama kwa sasa?
Sitaki kuingia huko, inawezekana ni mambo ambayo yapo, lakini ninachoshauri tu kwamba wanasema Waswahili kwamba chema kinajiuza na Kibaya kinajitembeza.
kibaya kinajitembeza. Naam.
Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania tangu lianze kufanya kutoa huduma za kusafirisha mahujaji wakati huo hadi sasa, kwa kweli limekuwa likisimamia kwa weledi namna ya kushughulika na ibada za hija kwa mahujaji wanaopitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania.
Ndio.
Na wale ambao wamesafiri na BAKWATA wanaweza wakawa mashuhuda wazuri wa namna ya huduma za hija zinavyotolewa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, na hususan lile lengo lililokusudiwa ambalo ni kutekeleza ibada ya hija kwa BAKWATA. Tunahakikisha kwamba kila haji kwa kadri ya hali yake itakavyokuwa, basi anatekeleza ibada ya hija kwa msaada wowote ule, uwe wa hali na mali.
Na mtazamaji wa DDAY TV, bado tupo katika ziara ya kutembelea taasisi mbalimbali zinazohusiana na ibada ya hija, na kama nilivyoweza kukwambia hapo awali, leo hii tupo Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA.
Idara ya Hija na Umra. Huyu aliyetoka hivi sasa ni naibu katibu mkuu dini hapa BAKWATA makao makuu, lakini akiplay part kubwa katika idara ya hija. Moja kwa moja ni kupeleke kwa naibu mkurugenzi idara hii ya hija hapa BAKWATA makao makuu, Alhaji Omar Msenga. Yeye na maswali yake mawili matatu. La kwanza kabisa ambalo nataka kumuuliza hivi sasa, hivi ni kweli BAKWATA mnakaa mbali? Kwa sababu ndicho kilichopo huko mitaani kwamba ukisafiri na BAKWATA jiandae kutafuta pikipiki kule nchini Saudi Arabia ikutoe hotelini kwako kukupeleka katika misikiti mitukufu bimaana Maka na Madina. Je, hili lina ukweli wowote Sheikh Omar?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa baad. Swali la al-akhi linauliza kwamba BAKWATA imetangaa au baadhi ya watu kuisema vibaya BAKWATA kwamba wanakaa hoteli ya mbali. Nichukue nafasi hii kusema kwamba hii ni aina ya kibiashara, kwamba ili labda wewe uone kwamba uko juu na wewe unafanya vizuri umponde fulani, lakini hakikatan BAKWATA kwanza, BAKWATA hija kwao ni huduma na huduma wanaitoa inavyostahiki, bimaana ya kwamba hoteli linakuwa karibu kabisa na msikiti wa Haram, kwa sababu ndio lengo, watu wakifika wafikie kwanza hotelini, baada ya pale waende wakafanya umra yao. Na hiyo ni mashahidi waliokwenda wote wanashuhudia kwamba sisi tumefikia hoteli moja kubwa kabisa ya nyota tatu inaitwa Manaratu Sharia. Hii ni hoteli ambayo iko ndani ya Misfala. Wale ambao wako kwenda kule Saudia wanajua, kabla ya kubri nyuma kidogo pale kuna Fundo ku Palestine, hoteli ya Wapalestina hiyo, basi ya Palestina hiyo, sisi tuko nyuma yake, ambaye ni sehemu ya karibu kabisa. Unashuka hotelini unaunga jamaa ya haram, maana unaunga jamaa ya msikiti moja kwa moja. Kwa hiyo hii ni madai tu, na mtu anapodai ataangaliwa kama madai yake kama ni ya kweli itaonekana, lakini kwa wale waliokwenda safari na BAKWATA wameona kabisa hoteli za BAKWATA ziko karibu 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 mara, hakuna umbali wa kusema tunakaa mbali au hakuna umbali wa kusema BAKWATA tangu huko walikuwa nakaa, hakuna. Na haya yote ni madai ya watu wanaotaka kuichafua tu BAKWATA, lakini BAKWATA iko salama, BAKWATA iko vizuri. Ukisafiri na BAKWATA utaistarehe na utapata ibada kwa amani na ibada yako itakuwa ibada sahihi.
Ni ipi siri ya BAKWATA kutumia masiku machache katika ibada ya hija tofauti na taasisi nyingine kutumia masiku mengi? Kipi ambacho BAKWATA mnakifanya?
BAKWATA kama alivyotangulia kiongozi hapa kwamba BAKWATA ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, bi maana ya kwamba linachukua watu wote wa kada tofauti. Miongoni mwao ni wafanyakazi, miongoni mwao ni waajiriwa, miongoni mwao ni watu watumishi, yani wa serikali, miongoni mwao ni wafanyabiashara. Sasa ukimchukua mfanyabiashara ukamweka siku 40 kule, akirudi huku hataitamani tena ibada, ataichukia ibada baada ya kuipenda ibada ya hija. Kwa hiyo BAKWATA tunachukua siku 20 18 ili kuwapata wale wafanyabiashara waweze kuwahi kwenye biashara zao, kuwafanya watumishi wapate likizo ya kawaida ya siku 18 20 ili waweze kuja kuitumikia umma. Kwa hiyo ndio maana BAKWATA kwa heshima ya mkurugenzi na busara za kiongozi mkuu mufti wetu wa Tanzania kuwaongoza watu kwa siku hizo ili kulinda maslahi ya watu wengine, maana ibada ikishatekelezwa, ibada yenyewe inatekelezwa ndani ya siku 5 mpaka 6, ibada ya hija. Sasa ukaweka siku 40 itaonekana kama vile ni kuwadhulumu. Hizi siku zingine zilizobaki inakuwa tunakwenda ziara katika maeneo matakatifu yote ya Makka, maeneo matakatifu yote ya Madina, ili kuwafanya mtu akirudi kumtengeneza kiimani, kwa sababu ibada ya haji ni pamoja na kutengeneza imani ya mtu. Kwa hiyo imani yako inatengenezekaje? Ni pale unapokwenda ukaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalala hapa. Hapa alipolala hapa Palikuwa ni eneo ambalo ni la mchanga mtupu, hakuna chochote, hakuna chochote. Sasa kwa namna utakavyokuwa umekwenda pale na ukapaona mahala pale, imani yako inaanza kusema kumbe mimi bado sijakuwa na imani ya sawasawa. Ukiambiwa Bilali bin Rabah alikuwa anaburuzwa katika jua lile na joto lile la Maka, anaburuzwa katika ardhi zile, ardhi yenyewe ni ya mawe, wewe utatengeneza kitu katika nafsi yako au katika moyo wako kuona kwamba mimi imani yangu bado inalazimika nikuze imani yangu. Kwa hiyo hiyo ndio siri ya BAKWATA kupeleka kuweka siku chache za kuweza kutekeleza ibada ya hija, na sio siku chache kwa maana ya siku chache, ni siku chache lakini ni nyingi kwa mujibu wa ibada ya haji.
Okay. Na mtazamaji wa DDAY TV, katika kumalizia mahojiano yetu ya leo ambayo tumekuja hapa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA katika ziara yetu ya kutembelea taasisi za hija, nimeulize swali la mwisho naibu mkurugenzi wa hija hapa BAKWATA makao makuu kuhusiana na huduma mbalimbali wanazozifanya katika swala zima la hija, gharama zao ni shilingi ngapi? Lakini tumeona katika banda lao ipo huduma ya umra, inakuwaje kuwaje na wanafanyaje fanyaje? Baada ya swali hilo tutakuja kumalizia kwa naibu mkurugenzi naibu katibu mkuu dini Sheikh Muhammad Hamisi akituelezea kuhusiana na swala moja ambalo hii naona ni karata turufu ambayo BAKWATA wanaitumia kwamba yule hujaji ambaye hana passport akija BAKWATA wao wanasimamia kwa 100%. Hii imekaje kaje kwa yule ambaye anataka kwenda hija na hana passport? Utakuja kupata majibu kutoka kwa naibu katibu mkuu dini. Nikurudi kwa Sheikh Omar, suala zima la gharama za hija pamoja na umra zikoje, na umra wanasafirishaje katika kipindi hiki ambacho si mwezi wa Ramadhani? Karibu sana.
Gharama zetu tunaanza na gharama za hija, kwa sababu hizi tunasema mtu atakapokuwa amelipa gharama hizi ndiyo ametekeleza ibada ya haji. Gharama zetu za hija ni 16,750,000. Gharama zetu za hija ni 16,750,000. Hizi zikilinganwa sawasawa na kama dola ni kama dola za Kimarekani 6,200. Hii pesa ya Kitanzania ni 16,750,000 kwa gharama za hija. Hizo zinakupeleka Maka na kukurudisha kule, na mali zote za haji utazifanya kwa gharama hizo, mpaka mavazi, mpaka maji ya Zamzam, chakula, usafiri wa ndani kule ukishafika Maka na Madina, kwenda Mina na Arafa, utatabahari katika maeneo matukufu yote kwa gharama hizi za dola 6,200. Kwa pesa yetu ya Kitanzania ni 16,750,000. Lakini sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, idara yetu ya hija, tunacho kitengo cha umra ambacho sasa hivi sisi ni kila mwezi kuna kundi linasafiri kwenda kutekeleza ibada hiyo ya umra. Shima alaikum, tunawaombeni wale ambao wenye kutaraji kwenda umra, kwenda haji, kujitokeza kusafiri na baraza lenu, kwani mahoteli yake yako karibu kabisa na msikiti mtukufu wa Makka, yako karibu kabisa na msikiti mtukufu wa Madina. Gharama za umra ni dola 1,550. Basi ni kiasi cha kama kwa pesa yetu ya Tanzania ni 4,200,000. Kwa hiyo hii sio pesa kubwa ambayo inaweza kufanya wewe usiweze kwenda umra. Jitahidi ndugu yangu Muislamu, uende ukatekeleza angalau umra kwa ajili ya kujipanga na haji. Ingawa gharama hizi za hija bado hujafikia, nenda umra kwanza, uende kuona maeneo matukufu, huenda ukahamasika ukirudi huku ukatekeleza, ukasema mimi nakwenda hija mara tu utakaporudi katika ibada yako ya umra.
Na mtazamaji wa DDAY TV, usisahau kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata yaliyokuwa mazuri zaidi, kwa sababu huu ni mwanzo tu katika kutembelea taasisi mbalimbali. Lakini na wewe unachotazama na una taasisi ya hija unataka tukutembelee, usisahau kututafuta kwenye hizi contact ambazo zitawekwa chini ya kio chako. Nirudi kwa naibu katibu mkuu dini Sheikh Muhammad Hamisi, yule ambaye atasafiri, mmesikia katika matangazo yenu kwamba yule ambaye anataka kwenda hija na hana passport, nyinyi mnasimamia kwa 100%. Hii 100% imekaaje hii?
Ni kwamba ambaye anakusudia kwenda kutekeleza ibada ya hija na hana pasipoti kwa maana ya hati ya kusafiria, basi anatakiwa afike katika ofisi husika, akiwepo Dar es Salaam, anaweza kuja moja kwa moja makao makuu BAKWATA na atahudumiwa ili aweze kupata pasipoti kwa haraka. Na wale walioko mikoani pia wanatakiwa wafike katika ofisi za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mikoa yao na wilaya zao, wataweza kuhudumiwa kuweza kupata pasipoti kwa haraka.
Naweza kufunga sasa. Hizi akaunti si utaziweka kwenye kioo chini pale.